Ngoja niwaambie, sisi hapa hatujakutana, sio wapangaji. Sisi huku tumekutana ni nyumbani, ndio tunajenga familia. Familia imara kuliko familia zozote tulizowahi kutana nazo.
Naam, naam, naam.
Kwa lazima uamini kwanza na mtu aliyeko hapo.
Naam.
Amini kwanza na mtu ambaye tuko naye hapa.
Ndio.
Mimi nakuhakikishia, kama ni kucheka, tungekuona kucheka kwako unapocheka na mtu wa kanisani.
Naam. Kweli unaongea
Vicheko vingine ni vya uongo.
Eh.
Kwa naongea na Kristina hapa, anasema nataka nikapiga mtihani na shida na shule, haelewi chochote. Anaenda kwenye majaribio, haelewi chochote, ndo atakaye kuja kufaulu. Akifaulu atakuwa nesi. Ni watu. Mimi hapana, yaani mimi hospitalini mje mnipeleke wakati siongei. Hivi
Amerudia tena kujiongea.
nyumbani nitakufa, hospitali nitakufa. Ila hivi hivi ninaelewa hospitalini nikivunjika mguu kule kuweka mguu pamoja, hiyo naelewa. Ile ni science. Ile ni science. Kwa sababu nje na nje hata na hospitali, hata kwenye maisha ya kawaida kuna wazazi wetu kulikuwa na namna wanajua kufunga mfupa. Kwa ile imefanyiwa tafiti zaidi. Ugonjwa wa kuuma tu ugonjwa wa kawaida, wa kawaida tu, wa kawaida, wa kawaida ni tumbo, sijui ya nini, ni kichwa, ni malaria, nini. Hospitalini mimi mje unipeleke wakati siongei. Hivi hivi nitakukatalia na nikukatalia ni heshimu. Nikikukatalia ni heshimu. Na sijajua kuna wakati nitakuja kuweka msimamo huu serikali ijue. Hawa tunaoita madaktari wanasomea wafaulu kwenye mtihani. Moja, jambo la kwanza, moja, wanasomea afaulu kwenye mtihani. Jambo la pili, kinachoitwa utaalamu ni wazungu wamewapandikiza bila wao kujua kwamba wamepewa mbinu za kuua watu.
Ukurasa ni mifupa.
Kwa sababu kinachoitwa dawa wameambiwa na mzungu. Wao wenyewe hawana utafiti kinafanyafanyaje kazi, kimechanganywaje, kinaenda kugusa eneo gani. Yeye akafuatilia yeye mwenyewe, yeye ikiwezekana kwa mwili wake, ikiwezekana kwa mwili wake ameshaambiwa tu hiki kitu kinaenda kwenye sikrojeni, kwenye maitroseni, kwenye maini na kwenye secret. Sasa huyo ndo aliyeelewa, huyo ndo aliyeelewa darasani. Sehemu kubwa hawajaelewa kitu. Mimi nikwambie, nimekaa na manesi siku nyingi. Nimekaa na manesi siku nyingi. Kawaulize manesi, hivi daktari gani ambaye ni daktari kabisa? Manesi anakuambia huyu hamna kitu, hamna kitu. Usione wakati mwingine daktari anaweza akatoa maagizo fulani odini, ngoja muelewe. Akatoa maagizo fulani odini, nesi asiyatekeleze.
Nesi ndo anayeshinda na mgonjwa.
Msijue kwa nini. Nesi yuko location. Muda mwingi anadili na mgonjwa kwa alishafahamu. Kuna wakati mwingine hiki kinaweza kagoma, nikatumia hiki kikubwa ni save maisha ya mtu. Huyu mwingine ana makaratasi.
Kweli.
Ana makaratasi kichwani. Kwa kuna vitu nesi, dawa inaandikwa, ile dawa anadiriki kutupa asioni. Maamuzi ya daktari yana, kwa sababu nesi ndo mtumishi wa Mungu anayehudumia mtu kweli kweli.
Kweli kabisa.
Na manesi, kwa taarifa yako, hawatumii taaluma ya shuleni.
Kweli.
Nesi kabisa hutumia utu na hali ya tatizo lilivyo.
Naam.
Nesi anatumia Hali ya mtu ilivyo, kuna vitu anaamua kuvifanya haviendani na dawa, anaanza kubini kuokoa maisha ya mtu.
Naam.
Yaani kuna vitu manesi anatii kwa sababu atafukuzwa kazi, uhalisia anaujua. Tunaua mtu huyu, tunaua.
Wamezoea kuona wengi wanajinyonga wanakufa.
Daktari sasa, kwa sababu anakemewa, daktari, hii italeta madhara, hii italeta madhara. Akwambia mimi ndo dokta, fuata nilichokwambia. Sasa nesi anapiga mara, kwa sababu daktari kaidhinishwa, yeye ni halali kuua, hata akiua hamna kesi.
Tangaza dawa
Nesi anachojua kwamba okay, lakini akikaa pembeni anasema yule tumemuua, yule tumefanyaje? Tumemuua. Mimi hospitali uje mnipeleke, siongei.
kaanza sipimigi mgonjwa
Nikiwa naongea nikikwambia hapana, we niache, niache. Watu wengi hospitalini wanakufa kwa kuwaishwa. Aina ya watu wanaotibu kwa korona ile iliyonipiga ile, niende hospitalini ningerudi.
isingerudi.
Akina miti mingi, akina Wakatare ndo walipopotelea, nisingerudi, nisingerudi.
Akutuambukisya.
Bwana asifiwe sana.
Ndani
Sasa yeye nitoke huko, lakini akina Kristina haelewi kitu, haelewi kitu, haelewi kitu. Anataka faulu mtihani, anataka kazi mitaani, hawezi yaani mitaani hawezi, anataka kuajiriwa. Sema kaajiriwa mkaue. Na sababu hata kitu mnachosomea ni feki. Ni feki kwa sababu ni wazungu wenyewe ndio watakao kuita mtaalamu wao kwa malengo yao. Nazichunguze dawa zote, 90% wanakuambia ni sumu, na kwao hawatumii.
na wenyewe hawaje kutibiwa rufaa kwetu, si tulivyo rufaa.
90% ya dawa unazoziona mahospitalini wazungu hawatumii, haziko, ila ndio walizoidhinisha watu wetu kwamba unapotumia hizi wewe ni mtaalamu.
Mm.
Nachosema elimu kama tu kabisa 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 utaokoka. Elimu utajua ulisoma ili uende ukajue makusudi mabaya ya elimu yenyewe. Yaani kusoma sio tatizo, ila ulisoma ili ukajue makusudi mabaya ya elimu yenyewe. Uyajue makusudi mabaya, ujue inavyofunga akili. Niliongea na Gwajima nikamwambia moja kitu kinachosababisha nisisajili kanisa ni kwa sababu eti sijasomea. Akasema na usisome, utakufa.
Some.
Utaenda unatembea, utarudi kipofu. Anasema mimi nimesoma. Nilivyotoka getini wakasema ndio umemaliza. Niliviacha mlangoni.
Yote.
Nilivyokuja huku nikaja na wito peke yake. Kwa mimi nachua hapa nafundisha watu maono ya kanisa hili. Limetoka wapi, liko wapi na kwenda wapi. Kwa watu wana pasi kwa kuyajua maono ya kanisa hili.
Mm. Kwa ni chuo cha kufundisha maono ya kanisa.
Wanasomea vitabu hivi ninavyoandika hivi. Hivi ndio wanavyosoma. Ndio kama hivi nilivyowaambia mimi kila siku soma ukurasa mmoja au sura moja.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Naam.
Niwarudie kwenye mitandao kwa sababu sasa siko pamoja na nyie muda mwingi. Kwa kuwa siko pamoja na nyie muda mwingi.
Lugha zenu hazina munyu.
Kweli.
Hata mnaojibu kwenye grupu akina Zawadi, lugha hazina munyu.
Kwara
Wavivu kuandika, mnaandika mimeseji mingi ya nini? Ikiwezekana kwa siku hebu jibu 3 4, lakini zijibu kwa utulivu. Lugha yenu mingi haina munyu, inakuwa ingawa sasa hivi mmerekebika kwenye mtandao, na nisingetaka kuwagusa sana, nisiwavunje moyo kwa sababu mitandao inakuwa mikimya kabisa nyie msipojadili ha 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 ha. Na ile midori mnayoweka ile inakuwa hakuna anayeweza kuposti chochote. Kwa afadhali vile vile kuna changamkapo utaonapo na message mbili tatu. Ha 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 ha. Na midori mlioweka. Lakini mgogoro ni kwa vijogoo mnaomsikiza sana mchungaji. Mnaoomba sana. Naomba kwa sauti la kikosi kazi.